Ndio.
Yeye mwenyewe ako chini yetu.
Ndio mganga.
Sawa.
Ndawaponya, ila ndawapa sharti.
Ndio mganga.
Sharti tu lile lile nawapeanga, hamna kupigana.
Yeah. Na ndio maana nimekuja na hii kamera. Mtu akianza vita na rekodi, mwenye anaanza mdomo na rekodi, ndio nikuletee uone discipline, macho iende tena.
Mnajua tu mahali popote na watuma, mimi mwenyewe huwa nawaona, najua nani huanza vurugu, na nimemweka kwa kiganja changu, ila huu wakati akileta mchezo, basi si wenyewe tunamtoa kafara.
Hata hii baadhi itatusaidia wakati tutachukua, tutaendea mama yake Mtume Aziz, tukichukua tunamrekodi, lakini tunagonga kidogo, si ndio mganga? Si ulisema tuna
Mimi Malkia, ambavyo tulivyoongea jana, tulivyojadiliana kuwa leo vijana hao watatu tunaenda kuwatibu. Pia utafaa uongezee nguvu ili watakapoendea mamake Mtume Aziz wasikuwe na kitu chochote kitawazuia kwenye njia yao. Alafu nimetafuta vitu ambazo zitatusaidia kuwa pia mrefu ndo anafaa awe kiongozi wa hicho kikundi, yeye mwenyewe ndo ana uzoefu wa kazi, na yeye peke yake ndio tumefaa kumtuma kwa njia mingi sana. Ila nakuomba pia mrefu anafaa ongezewe nguvu zaidi kushinda za Sosa, sababu wote wawili wanapigania nani anacheo katika hicho kikundi chao. Kwa Sosa mwenyewe ana tamaa mingi sana, anataka kila kitu kiwe juu yake, lakini hilo haliwezi kuwezekana. Ndio maana nilikuwa nimekwambia tuongeze nguvu. Pia unajua tukipata mamake Mtume Aziz, hakuna nguvu yoyote inaweza kutusimamisha. Hata Mtume Aziz mwenyewe hawezi nishinda nguvu tukishakuwa na mamake. Unakumbuka pia mamake anafaa uwawe, ili ndio maana tupate Abigail apelekwe kwa mfalme. Unajua mfalme anafaa muoe Abigail, ndio maana hii kazi inafaa ikuwe imekamilika, la hivyo mfalme mwenyewe atakuwa na hasira nasi, na unajua hilo adhabu yake ni kifo. Hatuna jambo lingine tunaweza lifanya kwa mfalme, ila ametupa muda mchache sana. Kama hii kazi itaweza kukamilika, sisi wenyewe tutaingia kwenye matatizo makubwa, wenye si wenyewe hatuwezi jitoa na mfalme. Wewe mwenyewe wajua hasira mfalme ambayo ilivyo. Asante.
You can talk. Mganga Matikizo,
Ndio malkia wangu.
hao vijana naona wako na mchezo mingi sana. Tutawaongeza nguvu kwa leo, lakini sijui kama wataikamilisha misheni ambaye tunataka wakamilishe.
Kuwa mi mwenyewe nimefanya kazi na mrefu, Mama Sifuna mwenyewe ndiye aliyomjulisha kwangu, na muamini kuwa atakamilisha hii misheni, lakini shida tunao moja ya Sosa peke yake, kwa sababu yeye anataka kila kitu kiwe chini yake, yeye awe juu, na kuwa hivyo yeye kazi ambayo anataka kuifanya, anataka kupata kila kitu, ila nilimwahidi hii kazi ikikamilika, kila kitu anakitaka ndampa, na kuwa atakuwa anafanya kafara ya msichana bikira kila mwaka, msichana mmoja. Na kuwa sasa ambaye tutamwongeza, tutampa nguvu zaidi kushinda za mrefu, kwa maana tukimpa nguvu zaidi kushinda za mrefu, yeye mwenyewe hatakubali hii misheni ikamilike, atashikwa na tamaa ya kwenda kufanya hii kazi peke yake.
Mganga, nimemwona kijana ambaye anakuja, wacha tumsubiri tusikie anasema nini.
Sawa malkia wangu.
Your Majesty, nimekuja.
Kuwa wenzako umewacha wapi?
Mnajua mnafaa mtibiwe mkiwa nyote watatu.
Wako nyuma wanakuja.
Na kuwa ndakupa sharti limoja leo. Kazi nikishaongeza nguvu, hakuna kupigana. Mnafaa muendewe mamake Mtume Aziz, ili mjue tukiwa na mamake Mtume Aziz. Mtume Aziz mwenyewe hana nguvu zaidi kutushinda. Sisi mwenyewe tutakuwa na nguvu kumshinda. Unakumbuka kosa ambalo lililolifanya?
Nakumbuka.
Na hapo ndipo nguvu zangu zilipotimia, na ikabidi nitumane Malkia ili aje aniongeze nguvu. Kwa hivyo ujue kosa hili likilirudia tena, basi adhabu yako ni kifo tu, sina jambo lingine.
Nimesikia.
Acha tuongoje wenzako waje, ili nyinyi wote mweze kutibiwa mkiwa pamoja.
Anga nimekuja
Karibu, mwenzako amemwacha wapi?
kwa nyuma yuaja.
Mnajua mna mchezo mwingi kwa hii kazi, mna mchezo sana. Niliwaambia kuwa mkuje mkiwa nyinyi wote watatu, mbona mnaacha mwenzenu nyuma?
Yuaja alikuwa yu karibu.
Sharti ambalo nimepea sasa, mkikosa kukamilisha hii kazi, adhabu ni kifo. Hakuna msamaha yoyote mimi mwenyewe ndawapa. Nilivyoahidi mkiwa nyinyi wote wawili, hii kazi ikikamilika, zawadi yenu ipo kama tulivyosema, majumba ya kifahari, gari pia za kifahari na hela zote mimi ndawapa,
Ya.
Mkurugenzi, mkurugenzi, ndio maana nakupenda.
ila tu hii kazi ikamilike. Na nilivyo tena waambia, kila mwaka mkishapata hizi vitu, msichana bikira anafaa kuwa ametolewa kafara. Na hata sijawaitisha wasichana wengi, mmoja tu wa kike, huyo ndio nayetaka. Mkitoa kafara huyo msichana bikira, vitu ambavyo nimewapa zitaendelea kuongezeka, hazitapunguka. Ila mkikosa kutoa msichana kafara, basi zitapungua. Mtihani ni wenyu. Kazi ikikamilika, ahadi yangu mimi nitaitimiza.
Itakamilika.
Bora tu mlivyoniahidi kazi itakamilika. Na waomba msiiangushe, kwa sababu sina msamaha mwingine ambao nimewawekea, ila basi mimi mwenyewe ndawatoa kafara. Natumai mmeelewa.
Umeelewa?
Tungeongoja mwenzenyu. Kuna mwenye ana swali
Sina
naweza uliza.
Siamekaa sana.
Nyie wenyewe mimi niliwaambia mkuje mkiwa nyie wote watatu. Hilo si swali nafaa mniulize, bali mimi ndio nafaa niwaulize.
Singali unajua hapa paliye yuko.
Najua na najua kitu ambacho anakifanya, ila mimi hiyo si kazi yangu kumleta. Niliwaambia mkuje mkiwa nyote watatu, bali mahali alipo mimi mwenyewe siwezi mtoa.
Sasa tumsubiri basi.
Yeye ni mkubwa.
Na ujue ikipita masaa 3 kama hajafika, basi itabidi niwatibu siku nyingine.
Haya.
Na hiyo kutibiwa siku nyingine, mahali mamake Mtume Aziza alipo atakuwa ametolewa, na mahali alipo ni rahisi sana nyi kwenda kumpata, ila akitolewa hapo itakuwa kazi ngumu sana.
Yanga sisi tutamsubiri hata kama ni kukesha tutakesha tukimngoja.
Wewe ama mimi?
Mimi nitasubiri. Siwezi ngoja hadi kesho.
Haina.
Niende nikufe.
Kufa tutakufa.
Eh, siendi.
Hiyo ni masomo shuleni.
Siendi.
Na pia kuna jambo nataka niwaambie.
Unasikiza?
Mkija hapa kwa hii nyumba, kwa madhabahu, mfai kuwa mnapigana, ila tu mnafanya nguvu za mizimu ziendelee kupungua. Kumbukeni nyinyi ndio nayetegemea mniletee hawa watu nataka. Na sasa hivi ambaye ninaye mtaka muhimu sana ni mamake Mtume Aziz, ili Mtume Aziz mwenyewe asiwe na nguvu, kwa sababu nguvu zake anazipata kupitia mamake.
Ndio.
Natumai mmeelewa, ama mnataka nijirudie?
Elewa, tumeelewa.
Unaelewa?
Mwenzenu nampa, ndaongeza wakati masaa 5, kama hajafika
Shida yake
mjue mimi mwenyewe ndawadhibu.
kwa nini na peke yake?
Niliwaambia mkuje mkiwa wote watatu,
Si kila mtu anajua njia.
si kila mtu anajua njia.
Si kila mtu anajua njia.
Hii dawa inafaa iwafanyie kazi mkiwa nyinyi wote watatu.
Leo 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 leo.
Wewe tu usiniambie, kwani wewe ndio unatupatia hizo
Leo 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 leo. Leo.
Nimewaambia hapa msipigane, au ni adhabu mimi mwenyewe ndawapa.
Hiyo amenyoa akili hapa.
Natumai hujasahau adhabu niliyokupa. Saizi nina nguvu, naweza kunyang'anya kitu chochote kwenye mwili wako. Wacha tumuongoje mwenzenu akija, ili nijue kitu ambacho ndawafanyia. Mwenzenu atachelewa, sijui mtafanyaje, mwambie harakishe, muda unasonga. Jueni jambo la kufanya ili afike haraka. Nilivyowaambia
Sasa wewe ndio una mamlaka.
mahali alipo, mimi mwenyewe siwezi mtoka, kwa sababu niliwapa sharti mje mkiwa nyie wote watatu na mfike kwa wakati mmoja, kwa sababu mkitoka hapa mtatoka mkiwa nyie wote watatu.
Naweza mwende?
Sitaki kujua kitu ambacho mtafanya, bora tu mumlete, hata kama itabidi muende mkamtafute,
Atakuja.
Si wewe ndio unaishi naye?
mjue kitu ambacho mtakifanya.
Yeye anajua.
Wacha nifanye hivi. Nikiendelea hili shati atanijua alafu ajifiche.
Si wewe ndio unajua. Sasa unaniuliza na unajua.
Nikae hapa nikamtafute.
Ni nini?
Umechelewa sana bwana. Umefanya mpaka umechelewa mpaka hata sasa ilikuwa tufike wote.
Tulia. Twende bwana. Alisema ukiingia huku unaingia na mgongo. Nyinyi mnaingia. Ujambo mganga.
Nimemleta.
Ujambo malikia.
Inafaa adhibiwe.
Umechelewa ukiwa wapi kijana? Na niliwaambia mnafaa mfike hapa kwa muda mmoja.
Nilikuwa kwa shughuli za kuangalia msitu venye iko security, ndio pia sikuwa tunafuatwa fatwa na watu ovyo ovyo. Unajua hii msitu saa zingine mganga huwa inakuwa na mambo mengi sana. So that's why nilikuwa napiga usoro huku na huku at least tukue safe, tukue. Unajua kuna msitu tulikuanga huko eh? Mimi nilikuwa napiga security, so yani nimezoea, hiyo ndo kazi yangu. Sipendi kukaa mahali Bila kuangalia security venye iko. So security ya kibinadamu kando na mizimu kuanga chonjo, lakini pole kwa kuchelewa mganga Matikizo, samahani samahani. So but nimefika.
Leo ndio siku ambayo tulikuwa tunaiongoza kwa hamu na gamu. Ndawatibu leo ili mwendee mamake Mtume Aziz. Mahali mamake Mtume Aziz alipo ni virahisi sana kwa nyie kumpata, na mnajua tukipata mamake Mtume Aziz, basi Mtume Aziz hatuwezi. Kama mnavyojua, Mtume Aziz anatoa nguvu zake kwa mamake, na tukiwa na mamake sisi wenyewe tuko juu ya Mtume Aziz, yeye mwenyewe
Ndio
Ndio.
ako chini yetu.
ndio mganga,
Sawa.
Ndawaponya, ila ndawapa sharti,
ndio mganga.
sharti tu lile lile nawapeanga, hamna kupigana.
Yeah. Na ndio maana nimekuja na hii kamera. Mtu akianza vita na rekodi, mwenye anaanza mdomo na rekodi, ndio nikuletee uone discipline, macho iende tena.
Wapi anauchi?
Mnajua tu mahali popote na watuma, mimi mwenyewe huwa nawaona, najua nani huanza vurugu, na nimemweka kwa kiganja changu, ila huwa wakati akileta mchezo, basi si wenyewe tunamtoa kafara.
Hata hii baadhi itatusaidia wakati tutaendea mama yake Mtume Aziz, tukichukua tunamrekodi, lakini tunagonga kidogo, si ndio mganga? Si ulisema tuna bora tusiue, tunagonga kidogo, tuwezi ua, ile tu
Mimi sitaki kujua kitu ambacho mtafanya, bora tu msimuue, mumlete akiwa uhai.
Tunabeba.
kidogo ndio najua unagonganga mahali asipumue.
Mzee,
Kwani umekazwa na muharo? Ni nini una react hapa nikaa?
Nabeba yeye. Tubebe, tubebe.
Na si utulie.
wakati unasonga
Ai. Kwani hujamea?
na kuwa pia mnajua Malkia hana muda mrefu wa kukaa hapa,
Ndio,
anafaa rudi kwa mfalme ampelekee ripoti, na atarudi huko wakati ambapo utakuwa na mamake Mtume Aziz. Na mjue tukiwa na mamake Mtume Aziz, ahadi niliyowapa nitaitimiza,
ndio mganga. Yes, ndio mganga.
lakini sitaitimiza yote, nusu, ila ambapo mtaleta Abigail na Paul, ahadi yenu yote mimi mwenyewe nitaitimiza. Chochote mtataka mimi mwenyewe ndawapa,
Asante.
iwe ni jumba la kifahari, gari za dhamana na fedha.
Naomba meli. Mganga, mimi naomba meli.
Nilivyosema mzee, kitu chochote unataka, nikishapata watu unataka ndakupa.
Naomba meli, niko na barabara ya kwenda nywe.
Basi sitaki swali la kiujinga.
Sawa mganga, na nitulia. Mimi nitang'ang'ana jinsi niwezavyo na hii timu, niwapange, tupangane, tuende tuchukue huyo mama yake Mtume Aziz. Then na mimi naomba tu kitu moja tu, tafadhali, ninaomba hiyo mwili baada ya kuchukua damu, sijui mnataka kufanyia nini damu nini, sijui mambo yenyu ya damu, mimi sijui mwili ya.
Tulivyoongea, nikishatoa damu basi viungo ndakupa.
Asante sana mganga, viungo tu ndio mimi nataka peke yake tu, maana kwanza hiyo
Kichwa, kichwa naomba
Mzee, tulivyoongea, wewe vitu unataka si za mwili, wewe unataka vitu zingine,
tulia, maana kwanza hiyo
kichwa.
basi mwili. Na mkiendelea kuleta mchezo
tunaenda kufanyia nini kitu
Hii kubwa ndio kule peke yako.
mwili sio si ya kukula hiyo.
Unafanya nini?
Mimi niko na kazi na hizo vitu. Mganga, wewe tufanyie chenye unatufanyia sisi, tuende kazi, tuanze kazi.
Mimi nataka dunia mzima.
geni.